Fakad suila Sheikhu Ibn Baz rahimahullah, aliwahi kuulizwa mwanachuoni mkubwa huyu Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrahamu, anna ba'dha almuslimina yusharikuna an-nasara fi a'yadihim fama tawjihukum, hakika baadhi ya Waislamu wanashirikiana na manasara, wanashirikiana na Wakristo katika idi zao. Je, mwanachuoni, ni upi muongozo wenu katika mambo kama haya? Faajaba, akajibu mwanachuoni huyu, la yajuzu lilmuslimi, haifai kwa Muislamu musharakata nasara au lyahudi, kushirikiana na Wakristo au Mayahudi au ghairihim min alkafara, au wengineo wasiokuwa hao kutokamana na makafiri, fi a'yadihim, katika idi zao. Mimi na wewe hatufai kushirikiana na wale wasiokuwa Waislamu wakati wanasherehekea siku hizi ambazo kwao wanaitakidi na imani ni siku kubwa katika dini yao, ni siku kuu katika dini yao. Mimi na wewe hatufai kushirikiana nao, bali yajibu tarku dhalik, bali inalazimika kuliacha hilo, lianna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu yule ambaye atakwenda kujifananisha na watu fulani, basi ajue na yeye ni miongoni mwa watu wale anaojifananisha nao. Warasulu alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad juu yake sala na amani, hadharana min mushabahatihim, ametoa onyo na ametoa tahadhari kwetu sisi kutokamana na kujifananisha nao, watakhalluki biakhlaqihim, na vile vile kujipamba na tabia zao na mwenendo wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza jambo kama hilo. Fala yajuzu lishtiraku fiha, haifai kushirikiana na watu hao katika sherehe zao hizo, wala taawunu maa ahliha, wala kushirikiana pamoja na watu wao, bimaana katika hizo siku za sikukuu, wala musaadatuhum, wala kuwasaidia watu hao, biayi shay'in, kwa kitu chochote, la bishai wala bilqahwati, wala sio kuwasaidia kwa chai wala kuwasaidia kwa kahwa, wala bighairi dhalik, wala kwa mengine yasiyokuwa hayo, kal awani wa ghairiha, kama kuwasaidia vyombo na vitu vingine. Naomba msinielewe vibaya hapa. Masala haya khasatan fi a'yadihim, masala haya ambayo hatufai kuwasaidia wala kushirikiana nao ni khasa, ni maalumu katika zile sikukuu zao, katika zile idi zao. Lakini ikiwa mathalan unaishi na asiyekuwa Muislamu ni jirani yako, kinyume na siku hizi ni siku za kawaida, sheria haijakukataza umsaidie asiyekuwa Muislamu. Mathalan jirani yako amekuja hana chumvi, msaidie hata kama si Muislamu. Mathalan jirani yako ana shida ya chakula, amekuja si Muislamu, msaidie. Ana mtoto kampeleka hospitalini, kunahitajika fedha, msaidie. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza nyinyi Waislamu kuwa karibu na kuishi Pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, maadamu hawajawatoa kwenye miji yenu wala hawajaamua kuwafanyia uadui, kuwafanyia wema mnatakiwa kisheria muwafanyie wema na kuwafanyia usawa na uadilifu. Sio kwa sababu eti si Muislamu ya kwamba ikawa kila unapomuona anta kafir, wewe ni kafiri, anta kadha, anta kadha. La, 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 sio hivyo. Ushirikiano huu wa kusaidiana kwenye siku za kawaida la basa bihi, haina shida, lakini ambacho tunachokatazwa sisi ni kushirikiana, kusherehekea na kuwasaidia ili siku ile ifane na iwe nzuri katika ile siku ya Christmas au katika siku ya mwaka mpya. Hili jambo halifai kwa Muislamu kutoa msaada wa aina yoyote. Kwa nini? Lianna Allaha yaqul, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kutenda dhambi na juu ya kufanya uadui. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Suratul Maida aya nambari 2. Falmusharakatu ma'al kafarati fi a'yadihim, kushirikiana pamoja na makafiri kwenye siku zao za Idi, nau'un min at-taawuni 'ala al-ithmi wal-'udwan, ni aina fulani, ni sampuli fulani ya kutoa msaada juu ya kutendeka dhambi na juu ya kufanya uadui. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Baz, kitabu nambari 6 ukurasa 405, hayo maneno utayapata.